Tuelekee mjini Mombasa nchini Kenya, ambapo sekta ya utalii nchini Kenya inaendelea kushamiri msimu huu wa sikukuu ya Krismasi baada ya meli nyingine ya kitalii kutia nanga katika bandari ya Mombasa alfajiri ya Jumatatu. Meli hiyo kwa jina MS Nautica ilibeba jumla ya abiria 1048 watalii kutoka nchi za Marekani na Uingereza. Mwanahabari wetu Salma Muhammad alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla ya kuwapokea wageni na kuandaa ripoti ifuatayo.
Meli ya MS Nautica ilitia nanga bandarini Mombasa alfajiri siku ya Jumatatu. Sio mara ya kwanza kwa meli hii kuzuru bandari hii. Mapema mwaka jana, meli hii iliwasili hapa na watalii zaidi ya 600. Kwa kipindi cha miaka mitatu imefika hapa zaidi ya mara 5 na sasa imerudi tena vilevile ikiwa imebeba watalii. Watalii walikaribishwa kwa ngoma za kitamaduni kutoka kwa wacheza dansi hapa mjini Mombasa.
We are going to the Hala Nature.
Tunatarajia kutembelea sehemu kama vile Hala Park, duka la vinyago la Bombolulu na pia kusaidia tutakavyoweza.
Feel secure being with Oceania.
Hatuna wasiwasi wowote. Tuna hakika watalii hapa wanapendwa.
Afisa wa mawasiliano kutoka bandari ya Mombasa, Haj Masemo, ameelezea matumaini ya kuongezeka kwa meli za kitalii katika bandari hiyo katika siku zijazo.
Tunatarajia meli zingine, mojawapo ikiwa Seabourn Spirit, Silver Spirit, kuna Sojourn ambayo inatarajiwa kufika hapa tarehe 20 Februari. Tulikuwa na makubaliano sisi na Princess Cruise ya Amerika kwamba tukimaliza hii watatupatia meli ambayo itakuwa inazungukia, inaanzia hapa na kumalizia hapa safari zake.
Kuhusu suala la usalama msimu huu wa sherehe, serikali imewahakikishia wakazi pamoja na watalii kwamba imeimarisha doria katika maeneo yote yatakayoshuhudiwa watu wengi.
Coast region remains very safe.
Eneo la pwani litasalia salama kwa wakati huu wa sherehe kwa wenyeji na watalii. Usalama upo kuanzia mipakani na maeneo yote ya pwani.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.